Karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Leo niko hapa nataka kuletea taarifa inayohusu Benchika kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Awali ya yote nataka kuletea sababu zilizopelekea kocha Benchika kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kabla sijaenda kupata sababu hizo, ngoja nikupe takwimu za Benchika tokea ajiunge ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kwanzia Benchika ajiunge ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, ameshiriki michuano isiyopungua 6. Michuano hiyo ni kama African Football League, CAF Champions League, NBC Premier League, CRDB Federation Cup, Mapinduzi Cup pamoja na Ngao ya Jamii. Katika michuano yote hiyo aliyoshiriki, amefanikiwa kuondoka na kikombe kimoja tu ambacho ni kikombe cha Ngao ya Jamii alichokichukua mbele ya Yanga kwa mikwaju ya penalty. Katika michuano mingine yote hiyo wameweza kutolewa na wamebaki na mchuano mmoja ambao kwa sasa ni NBC Premier League ambapo wameachwa pointi zaidi ya 10 na wahasimu wao Young Africans Sports Club. Rasmi sasa nataka kuletea sababu ambazo zinafanya Benchika aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa zinasema kwamba Benchika anaondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu ya matatizo mbalimbali ya kifamilia alionayo, na ni kwamba kabla ya mchezo wa watani wa jadi alikuwa ameshaongea na uongozi wa Simba Sport Club ya kwamba anataka kuondoka ndani ya Simba Sport Club kwenda kufuata familia yake nchini Algeria. Hiyo ni sababu ya kwanza inayofanya Benchika aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Sababu nyingine iliyofanya Benchika aweze kuondoka ndani ya kikosi hichi ni kuhusiana na malengo yake katika soka la Afrika. Kama tunavyojua, Benchika ni kocha mwenye CV kubwa na ameshawahi kufundisha vilabu vikubwa sana barani Afrika, na hivyo dhumuni lake la kuja Simba ni kuwezesha kufanikiwa kuchukua vikombe vya Afrika au kufika hatua za mbali katika michuano mbalimbali. Sasa baada ya Simba tu kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huo ndio ukawa ni mwanzo wa Benchika kutaka kuachana na Simba moja kwa moja. Inasemekana baada ya Benchika kuondolewa katika hatua ya robo finali, aliona kabisa ndani ya kikosi hiki cha Simba hatoweza kupata mafanikio na malengo yake hayatatimia ambaye alikuwa amejiwekea kwamba ni kuweza kuchukua vikombe na kufika hatua ya mbali katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Pia sababu nyingine iliyomfanya Benchika aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho ni mwendelezo wa vipigo na kupoteza kwa timu ya Simba Sport Club. Pia matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata Simba Sport Club yameweza kuchangia Benchika kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, kwani Benchika amekuwa akitumia kila mbinu kuhakikisha anapata ushindi, lakini linapokuja swala la matokeo ndani ya kikosi cha Simba imekuwa ni tabu kabisa. Uongozi wa Simba Sport Club ulikuwa uko tayari kuweza kumbakiza Benchika ndani ya kikosi hicho kuweza kusalia kwa misimu miwili tena mbele, lakini Benchika mwenyewe ameweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi hicho na kuweza kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine nje ya taifa la Tanzania. Benchika anataka kujenga CV yake na sio kubomoa CV yake, na ameona rasmi kwamba ndani ya kikosi cha Simba na ndani ya ligi ya Tanzania hawezi akapata yale malengo yake ambayo alikuwa anataka aweze kuyafanikisha alipokuwa anajiunga na Simba Sport Club. Hiyo ndio sababu kuu iliyoweza kumfanya Benchika aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Na taarifa ni kwamba Benchika huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba Sport Club hata kabla ya msimu huu kumalizika, na timu itakuwa chini ya mzawa Eiza Mgunda au Suleiman Matola. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Asante sana.